Now, more than 1,000 families affected by floods in Magadi, Kajiado County, have received food donations from the Global Peace Foundation, Kenya, in collaboration with the Standard Media Group and the Chandaria Foundation. Daniel Juma, the county director of the Global Peace Foundation, urged well-wishers to support the affected families in an effort to alleviate the suffering caused by the heavy rains.
Tumekuwa affected sana, tumekuwa tukilia, tumemwambia Kenya watusaidie. Kama juzi kulikuwa na watu ambaye familia imekuja kuwa rescue na ndege. Saa hizi hiyo familia zote hawana pahali ya kuishi, hawana pahali ya kukaa, watu wanakaa kwa chini ya miti, hawana chakula, hakuna gari navuka hiyo mto kwenda kuwaletea watu chakula. Na kwa sababu ya uto wenyu kufika hapa, mimi nataka kuambia tunashukuru sana.
Kama vile mnavyoona kwa mtandao, area hii ya Magadi ambayo is the lowest point katika Rift Valley iliweza kuathirika zaidi kwa janga la mafuriko. Watu wa Ndasopia, watu wa Pakase wameathirika, hospitali, mashule, makanisa yote yameathirika, na wananchi hawa hawawezi kufika kwa soko wala kusafiri kwa sababu ya shida ya mafuriko.
We are here to donate food to those who are affected by the recent floods, and we are doing this as Global Peace Foundation, the Chandaria Foundation, and the Standard Media Group Foundation. We are really grateful for the support from our patron, Dr. Manu Chandaria, for this 100, almost 1,000 residents of Magadi who are affected by the floods.
Myself, I represent the Standard Group, which has partners with the others, and we use our platform to call for other well-wishers to join us in this drive that we are here on the ground. We have seen the effects of the floods that have been there, and more help is needed on the ground.
Still on the same